Kuelekea katika mechi hii nikitazama vikosi ni vya moto kwelikweli. Kwa upande wa Yanga naona kikosi kinacho ambacho wameanza nacho, golikipa ni Djigui Diarra, nambari 2 ni Juma Shabani, nambari 3 anacheza Kibwana Shomari, nambari 4 ni Dickson Job, 5 ni Bakari Nondo wa Mnyeto, 6 ni Mudathir Yahya, 7 ni Bakari Salum Shaboi, nambari 8 ni Jezi Moloko, 9 Fiston Mayele, 10 ni Faridi Musa na 11 ni Tuisila Kisinda. Kwenye benchi yupo Johora Eric, David Bryson, Joyce Lomalisa, Ibrahim Bacca, Crispin Ngushi, Ambundo, lakini pia ipo Clement Mzize pamoja na Musonda. Musonda leo yuko kwenye benchi bwana, na huenda atapewa nafasi ya kuweza kuonesha kile ambacho yuko nacho. Kikosi cha Yanga kwa namna ambavyo unakishuhudia na namna ambavyo anakwenda kuanza katika mechi hii. Lakini kwa upande wa Ihefu wao goalkeeper ni Mapara, namba 2 ni Nicholas Wadada, 3 ni Yaya Mbegu, 4 ni Juma Nyoso, 5 ni Len Kisu, 6 ni Samuel Onditi, namba 11 ni Daudi Loti, 7 hiyo ni Daudi Loti, 8 ni Nevatigere, namba 9 ni Mahundi Joseph, nambari 11, nambari 10 ni Obrey Chirwa, 11 ni Adamu Adamu. Kwenye benchi yupo Kado Mwaita, Ali Makapu, Mwalianzi, Mtabwiga, Mudathir, Mwasapili na Andrews Mchimba. Hicho ndio kikosi cha vijana wa Ihefu kama ambavyo kimeanza katika mchezo huu wa leo. Ukitazama kikosi hiki kwenye mechi hii kuelekea katika mchezo dhidi ya Ihefu, hakika itakuwa ni mechi moja ya kibabe kweli kweli. Katika mechi tatu ambazo wamekutana, Yanga ameshinda 2, Ihefu akishinda 1, sare hakuna, na Yanga amefungwa 1, Ihefu amefungwa 2. Ndicho ambacho ni takwimu katika mchezo huu. Wacha tuone dakika 90 nini ambacho kitazungumzwa.